Ni matumaini yangu tena ya kwamba nyote mupo wazima. Karibu tena kwa neno la leo, dada, kaka, wa ndugu wa msalaba, tuchangie tena ukweli wa neno la Mungu. Na kabla ya hapo, hebu tuombe. Ninalibariki jina lako Mungu usiyebadilika, nikikushukuru kwa kunipatia fursa hii na nafasi hii ambayo Bwana tunakwenda kuchangia pamoja na wapendwa neno lako, neno ambayo ni taa kwenye njia yetu, neno lako ambao ni uzima, neno lako ambao ni faraja yetu. Acha Bwana, tunapochangia neno hili, kila mmoja ajisikie kupokea kitu kipya katika maisha yake, na zaidi kila mmoja ajipange sawasawa na jinsi neno linavyosema. Asante Mungu, asante Baba, sababu uko upande wetu, na wewe ukiwa upande wetu, ni nani ambaye atakuwa juu yetu? Hakuna. Ubarikiwe sababu uko Mungu mwema na unakwenda Bwana kutuonyesha tena wema wako kupitia neno la leo ambalo tunakwenda kujifunza, Pasaka ya Wayahudi. Je, ilisherekewa namna gani? Tuwezeshe Bwana kuelewa na tuelewe zaidi maana ya hiyo Pasaka kwetu sisi walio wa Agano Jipya. Asante Mungu kwa rehema zako na kwa neema yako na jinsi utakuwa upande wetu, kwa jina la Yesu, amen. Kabla hatujazungumzia kuhusu namna kila Pasaka ilivyosherekewa, nilitamani tu nikumbushe ya kwamba hadi sasa tumeelewa ya kwamba tunazo aina tatu za Biblia, za Pasaka katika Biblia. Na tumeona wazi ya kwamba aina mbili ndizo ambazo zinakubaliwa na Biblia na aina nyingine ya tatu haijakubaliwa na Biblia. Aina ambayo tulisema zimekubaliwa na Biblia ni Pasaka ya Wayahudi. Tumeiona katika Biblia imeandikwa na imetajwa kama Pasaka ya Wayahudi. Na aina ya pili ambayo tumeiona pia imekubaliwa na Biblia ni Pasaka yetu. Paulo alikuwa wazi akasema Pasaka yetu, Pasaka wetu, ndivyo alikuwa alionyesha. Yaani yule ambaye sisi tunaita Pasaka, walio wa Agano Jipya wanamfahamu na wanamwelewa, sababu Paulo alimtafsiri vizuri sana. Na tuseme pia ya kwamba aina ya tatu ya Pasaka ambayo iko katika vinywa vya walio wengi inaitwa Easter. Na hii wengi tu ndio wanaisherekea, na ilileta mchangamano kabisa kujua kutofautisha Pasaka yetu na Easter. Ni mambo ambayo yamechukua utata mrefu kwa karne ya kwanza ya kanisa, na kwa leo utata huo ulikuwa umekwisha, sababu watu walikuwa wamezoea na walikuwa wameona kwamba ni kawaida Pasaka inaweza kupita namna hivyo. Kwa hiyo katika pointi hii leo ninatamani tuzungumze namna gani Pasaka ya Wayahudi ilisherekewa. Tumeshaona maana yayo, tumeshaona mwanzo wayo na jinsi ilivyotiliwa. Sasa tuone ilisherekewa namna gani. Lakini pamoja na hiyo, ikumbukwe kwamba katika kichwa cha neno tulisema ya kwamba tutakuwa tunajifunza Pasaka na maana yake ya kiroho. Kwa hiyo hatutasema tu ilisherekewa namna gani, lakini pia tutakuwa tunagusia maana ya kiroho ya Pasaka ya Wayahudi. Hii ndiyo Lengo letu katika kufundisha hii Pasaka. Na sababu imekubaliwa katika Biblia tutaizungumzia kiasi, lakini pia itafuatwa na ile nyingine ya pili ambayo imekubaliwa katika Biblia, nayo inaitwa Pasaka wetu. Au hizi Pasaka mbili tutazizungumzia leo na kesho, kabla hatujakuja kuchukua ile isiyokubaliwa ndani ya Biblia lakini ambayo watu wanasherekea. Tutaizungumzia siku ya tano tukiwa tunakwenda tunamalizia hili somo. Ikiwa hii itachukua siku mbili, tutamalizia siku ya tano na ile moja. Ikiwa itachukua siku tatu hii, tutamalizia ile ya mwisho baadaye. Basi tuone hii Pasaka ya Wayahudi. Mungu alipoweka Pasaka kuwa amri ya kudumu kwa wana wa Israeli, aliweza kuwapa namna gani wataisherekea Pasaka hiyo. Aliweka namna gani, mikakati ipi wataichukua ili wapate kuisherekea. Ilikuwa tu katika hali ya kuwaepusha wasiige namna ya mataifa ya kusherekea hii sikukuu, sababu mataifa walikuwa na namna yao ya kusherekea sikukuu hii. Tunasema hii sikukuu ilikuwa katika mataifa hata kabla Mungu hayaizinisha kuwa ya Wayahudi, na mataifa walikuwa na namna yao ya kusherekea hiyo sikukuu, na Bwana akapenda wana wake Israeli iwe na namna ya upekee ya kusherekea hii sikukuu. Unaposoma Hesabu sura yake ya 9 ama 9 mstari wa kwanza na wa 3, unapata maneno haya. Bwana akasema na Musa katika jangwa la Sinai katika mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili baada ya Waisraeli kutoka Misri. Akasema, waamuru Waisraeli waazimishe Pasaka katika wakati ulioamuriwa. Akasema hivi, azimisheni wakati ulioamuriwa, yaani wakati wa kuzama jua jioni, siku ya 14 ya mwezi huu Nisan, kufuatana na desturi zake zote na masharti yake. Neno la Mungu liko wazi. Mungu anasema ya kwamba Wayahudi wanapaswa kufuata kila kilichoamuriwa ili kusherekea Pasaka hii ya Wayahudi. Anawaambia jioni, wakati jua linazama, tariki 14 ya mwezi Nisan, na kuna desturi za hiyo sherehe na masharti yake. Nitake tu kusema neno moja hapa ya kwamba sisi Wakristo hatusherekei Pasaka ya Wayahudi, sababu tukijidai kwamba tunasherekea Pasaka ya Wayahudi tutakuwa tumetoka kabisa kinyume, sababu hii Pasaka ilikuwa na masharti yake, ilikuwa na desturi yake, na unasikia Mungu anaitilia mkazo. Ilikuwa na tariki yake ya kusherekea, ilipaswa kusherekewa jioni. Anatia mkazo jioni, jua linapozama ya tariki hiyo Ya mwezi huo na desturi zake zote, anasema zake zote na masharti yake yote. Kwa hiyo unapoangalia jinsi sisi tunasherehekea Pasaka na ukifuata jinsi Biblia inasema hii Pasaka ya Wayahudi, ni hakika na ni kweli sisi Wakristo hatusherekei Pasaka ya Wayahudi, sababu hakuna hata kimoja kinachofanana hiyo Pasaka tunachokifanya. Naamini hapo tumekubaliana. Biblia, neno la Mungu, inaonyesha kuwa maazimio ya Pasaka ya Wayahudi inastahili kufuata desturi zake zote na masharti yake. Jambo lingine ni kwamba inapaswa kuazimishwa wakati wa jua kuzama siku 14 ya mwezi wa Nisan. Je, hizo desturi zake zote na masharti yake ni yapi? Tuone Biblia inatuambia nini. Desturi ya kwanza ilikuwa uchaguzi wa mnyama wa sadaka. Tafadhali, uchaguzi wa mnyama wa sadaka. Hapakuwa Pasaka bila mnyama wa sadaka ya Pasaka. Hiyo iwekwe kichwani, na ndiyo maana yetu Pasaka haifanani na ya Wayahudi, sababu wao walianza kwanza na chaguzi la mnyama. Kwa mujibu wa Kutoka sura 12 mstari wa 5, Kutoka sura 12 mstari wa 5, Biblia neno la Mungu inaonyesha kuwa mnyama wa sadaka aliweza kuwa mwana-kondoo wala mwana-mbuzi. Hapo si mimi ninayesema, lakini ni Biblia. Mchanga wa mwaka mmoja asiyekuwa na ila wala dosari kwenye mwili wake, asiyekuwa kilema. Nisiandikishe mate, ebu sikiliza. Wanyama mtakao wachagua lazima wawe wa kiume, wa umri wa mwaka mmoja, wasiokuwa na dosari. Mwaweza kuwachukua kati ya kondoo au mbuzi. Hiyo ni Kutoka 12 mstari wa 5. Inatuonyesha wazi ya kwamba wenzetu wa Agano la Kale walichaguliwa mnyama wa sadaka ya Pasaka. Hizo ndizo desturi. Hiyo ndio desturi ya kwanza. Sasa ninatamani labda tuangalie kwa nini Mungu kasisitizia asiyekuwa na ila wala dosari kwenye mwili wake. Kwa nini Mungu katia mkazo mchanga wa mwaka moja? Nini alitaka kusema? Kwa nini kasisitizia wa kiume wala si wa na kike? Kwa nini hayo yote? Mungu hafanyi chochote bila kuwa na sababu. Hiyo tuielewe. Ni Mungu wa mipango na mbunifu wa kwanza katika wote. Mnyama wa Pasaka kwa wakati wa Agano la Kale alikuwa mfano wa Yesu Kristo katika Agano Jipya. Hapo ninaingia katika ngazi ya kiroho. Nilisema ya kwamba tutazungumzia katika ngazi ya kiazimio, lakini pia tuzungumzie kiroho inatupeleka wapi. Ndiyo maana ninasema ya kwamba ujue kuwa mnyama wa Pasaka wa wakati wa Agano la Kale alikuwa mfano wa Yesu Kristo Ambaye alitabiriwa kwamba ni yeye ataleta ukombozi kwa ulimwengu mzima. Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu alipoonekana hapa duniani alikuwa mtu, ama niseme alikuwa mwana kondoo asiyekuwa na ila yoyote ndani mwake. Ndio maana Mungu kasisitizia pale ya kwamba mwana kondoo anapaswa kuwa asiyekuwa na ila wala dosari kwenye mwili. Na huku tunapomwona Yesu anafika, wanamsema hana lolote baya. Aseme Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 18 na 19 ama 19 inasema hivi: kwa maana mnafahamu kwamba mulikombolewa kutoka katika mwenendo wenu usiofaa ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, si kwa vitu viharibikavyo, yaani kwa fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, kama ile ya mwana kondoo asiye na dosari wala doa. Unaposoma hapa unaelewa ya kwamba mwana kondoo wa Agano la Kale wa Pasaka ameambatanishwa pamoja na Kristo. Ni wazi kabisa, Petro anaonyesha wazi ya kwamba wenzetu jinsi walivyochagua mwana kondoo wa sadaka ya Pasaka asiyekuwa na dosari, asiyekuwa na hila, ndivyo na sisi tumepata ukombozi kwa kuchaguliwa kwake Yesu Kristo ambaye alionekana hana dosari wala doa. Mungu hafanyi jambo lolote bila makusudi. Amemtokeza mwana kondoo dhamani kule katika Agano la Kale kabisa, mwanzoni kwa Pasaka, ili aandae mwana kondoo mwingine ambaye ni Yesu Kristo asiyekuwa na hila wala dosari. Hapa ni wazi kuwa Yesu ndiye alikuwa mfano wa yule mwana kondoo wa Pasaka ya Wayahudi. Hakutenda dhambi wala hakuwa na hila. Hila haikuonekana ndani mwake. Unaposoma Petro wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 22 hadi 24. Jambo lingine, alikuwa mtoto wa kiume. Yesu Kristo alikuwa wa mtoto wa kiume, kama jinsi Mungu alisisitiza ya kwamba mwana kondoo wa sadaka ni sharti awe wa kiume. Ndiyo maana pia Isaya akatabiri akasema, tumepewa mtoto wa kiume. Tumepewa mtoto wa kiume. Huyu naye alikuwa mtoto wa kiume. Jambo lingine, na alikuwa bado mdogo sana. Alikufa akiwa ile Wafaransa wanasema mufleur d'age, yani alikuwa anachipuka. Ndiyo maana Mungu kasisitiza mwana kondoo awe wa mwaka mmoja. Yesu amekufa iko na miaka 33. Leo Biblia inasema walio na nguvu wanafika kwa 80. Ukiangalia 33 parapora 80 bado ni mdogo kabisa. Ukitazama utoto, ujana na uzee, unakuta kwamba alikuwa bado mtoto, alikuwa bado mdogo. Sasa angalia haya yote ambayo Mungu ameyasema kuhusu mwana kondoo wa Pasaka zamani, yako yanatimilika ndani ya maisha ya Yesu Kristo kwa sasa, na ndiyo maana tunapozungumzia kuhusu namna gani ilivyofanyika Pasaka ya zamani, itatupelekea kujua namna gani sisi kuifanya Pasaka ya sasa. Desturi nyingine inapatikana katika Kutoka tu hiyo hiyo, Kutoka 12 mstari wake wa 9 ama 9 hadi 10. Yaani tumekwisha kuona kwanza, desturi ya kwanza ilikuwa kumchagua mwana kondoo wa Pasaka. Ilibidi awe mwana kondoo wa kiume asiyekuwa na dosari wala hila, pia awe bado mchanga wa mwaka mmoja. Desturi nyingine tunaipata hapa, inasema hivi: msile nyama mbichi wala iliyochemshwa, lakini iwe imeokwa kwenye moto, kichwa, miguu na nyama zake za ndani. Msibakize nyama yoyote mpaka asubuhi, nazo kama zitabakia mpaka asubuhi, lazima mziteketeze kwa moto. Tunapata nyingine desturi hapa ni kwamba kwa kuandaa yule mwana kondoo sasa, ilibidi awe mwana kondoo ambaye hataliwa mbichi wala hatatokoshwa, kama jinsi tunavyosema, hataliwa wa kuchemshwa, wa kutokoshwa. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba awe ameokwa kwenye moto. Niseme tena ya kwamba Mungu hakifanyi chochote bila kumaanisha. Anachokifanya chochote kile huwa Mungu anakimaanisha. Acha basi tuone maana ya haya yote ambayo ameyatoa kama desturi. Kwa nini Bwana atilie mkazo hizi habari za kuoka huyu mwana kondoo, kichwa, miguu na nyama za ndani ama matumbotumbo? Mwana kondoo alipaswa kuwa ameokwa, sababu toleo linalompendeza Mungu ni lile ambalo limechomwa, sadaka ya kuteketezwa ndiyo sadaka inayompendeza Mungu. Kwa hiyo akataka kwamba hiyo sadaka ambayo itampendeza yeye isitokoshwe, isipikwe, wala isiliwe mbichi, lakini iwe yenye kuchomwa. Sababu inapochomwa, inapookwa kwa moto, inaleta harufu nzuri kwenye kiti cha enzi. Walawi 1, kisoma Walawi sura yake ya kwanza mstari wa 9 ama 9, ukisoma pia mstari wa 13, ukisoma pia mstari wa 17. Jambo lingine, ilibidi mwana kondoo huyo aliwe na kumalizika bila kuachwa. Hii ilikuwa alama ya wokovu wenye ambao unakuja. Mungu kasisitizia ya kwamba ataliwa usiku ule ule bila kuachwa hata kitu kimoja. Na akasema Mungu, kukiwepo kitakachobakia, basi hicho na kichomwe kwa moto, kilete tena harufu nzuri machoni pa watu. Ile kula yote yote na kumaliza ndio ilikuwa shurti kubwa. Wale ambao walionekana ni wachache nyumbani walipaswa kuita wengine majirani ili wachangie yule mwana kondoo amalizike. Kumalizika ilimaanisha ukombozi ambao wana wa Israeli walikuwa wanaenda kupokea, ukombozi usiokuwa wa kipande, ukombozi usiokuwa nusu, lakini total salvation, ukombozi wote wenye kujaa, wenye kukamilika kutoka katika mikono ya Farao, mfalme wa Misri, ili waondoke na wamwendee Mungu. Ndiyo maana nasi leo twajivunia wokovu wetu kuwa wokovu wa kamili kabisa, sababu Kristo mwana kondoo wetu naye kama mwana kondoo wa Pasaka alijitoa mwenyewe na kuteswa kwa ajili ya ukombozi wetu sote. Hapa ninaposema sote, ninataka kusema hata wale walikuwa wakaidi wakati wa Nuhu, Bwana aliwakomboa kutoka dhambi zao, na huku walikuwa wamekufa. Petro wa kwanza 3:18-20 inasema ya kwamba alikwenda huko akawahubiri. Sikiliza pia Petro wa kwanza 4 mstari wa 6 inasema nini? Inasema, kwa kuwa hii ndiyo sababu Injili ilihubiriwa hata kwa wale waliokufa. Ilihubiriwa kwa wale waliokufa ili kwamba wahukumiwe sawasawa na wanadamu wengine katika mwili, lakini katika roho waishi sawasawa na Mungu aishivyo. Quelle grace! Mungu alipeleka injili hata kwa wafu, yaani kwa wale waliokufa tangu Nuhu mpaka leo. Watu wasikuwa wanajidanganya, wamepokea injili kwa mfumo wa Petro wa kwanza 3:18-20 na Petro wa kwanza 4:6. Biblia iko wazi ya kwamba Kristo katika kutimiza wokovu, total salvation, alishuka na akaenda kuhubiri roho za watu waliokufa, waliokuwa wakaidi tangu wakati wa Nuhu, ili wapokee wokovu. Yaani aliwapatia chance. Mataifa walipendwa kweli, walipewa chance ya kufanya nini? Ya kukubali ama kukataa injili, wasije wakaseme siku moja kwamba wamehukumiwa sababu hawakusikia injili. Yesu akaipeleka mwenyewe injili hadi huko. Si mimi naisema, Biblia ndiyo inaisema. Mathayo 27:52 inatuonyesha namna gani sasa Kristo alivyo wakomboa wale watu. Mathayo 27, tafadhali uanzie kwa mstari wa 51 hadi 53. Biblia inasema nini? Neno la Mungu linatuambia hivi: wakati huo huo, pazia la hekalu likachanika vipande viwili kuanzia juu hadi chini. Dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka. Sikiliza neno lingine, makaburi yakafunguka na miili ya watakatifu, yani wale waliokubali Injili, miili ya watakatifu waliokuwa wamekufa ikafufuka. Wakatoka makaburini Na baada ya Yesu kufufuka, waliingia kwenye mji mtakatifu na kuwatokea watu wengi. Yerusalemu waliona waliokufa wamefufuka, waliwaona wakina Eliya. Mimi ndio naongeza hapo. Waliwaona wakina Eliya, waliwaona wakina wale wote waliokufa, manabii waliokufa, wanani waliwaona, watakatifu waliokufa, na wakaingia Yerusalemu, wakaonekana na watu. Watu wanasema ule ni Elisha, ule ni nabii Elisha, yule ni mfalme Samueli. Waliwaona. Hapo ni mimi ndiye niko naenda naongeza. Basi tumeona desturi tofauti hapo ya kuchagua mwana kondoo. Tumeona pia desturi ya namna gani kumla yule mwana kondoo kwa kumchagua awe kijana, yani wa miaka midogo, mwaka mmoja. Ya pili awe kondoo mume wa kiume. Ya tatu asiwe na dosari wala hila kwenye mwili wake. Kwa hali ya kumla, tumeona ya kwamba anapaswa kuliwa amechomwa, nyama choma, na inabidi wamle wakimla wote kabisa wamalize. Na tumeona kiroho yote ambayo tumeisema inamaanisha nini. Tuone desturi nyingine ya Pasaka ya Wayahudi. Pamoja na kwamba walikuwa na mwana kondoo wa Pasaka ambaye ilibidi wamle, walikuwa pia na hii desturi ya chakula cha kusindikiza yule mwana kondoo. Chakula cha kushindikiza yule mwana kondoo tunasoma Kutoka sura 12 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: usiku huo huo watakula nyama iliyookwa kwa moto, yani nyama choma, pamoja na mboga chungu za majani na mikate isiyotiwa chachu. Hapa wametuonyesha wazi kabisa chakula cha kusindikiza yule nyama choma mwana kondoo, yaani mboga chungu za majani na mikate isiyotiwa chachu. Kwa nini Mungu kataka kwamba huyu mwana kondoo ashindikizwe na mboga chungu za majani, mboga buchungu kama vile tunavyoita, na pia mikate isiyotiwa chachu? Nirudilie tu na kusema Mungu hapa alikuwa anamaanisha, sababu mboga chungu ilikuwa na maana ya mateso. Mboga chungu ilikuwa na maanisha uchungu ama machungu ambayo yaliambatana na kazi ya ukombozi Yesu Kristo alifanya. Unaposoma Luka 22 mstari wa 41 hadi 42, unakuta Kristo yuko naomba, mwana kondoo wa Pasaka, yuko nasema, kikombe hichi Bwana, light ungekiweka mbali na mimi. Yaani kulikuwa machungu, kulikuwa vitu ambavyo Yesu Kristo amevipitia vilikuwa vizito kiasi mwenyewe aliviona kwa ngazi ya kiroho, akasema kikombe hichi light kingelinipita, lakini si kama nipendavyo, bali kama upendavyo wewe Mungu. Ndiyo ilikuwa maana ya ile mboga chungu. Na pia na hiyo mikate isiyotiwa chachu ilikuwa alama ya utakatifu wa tendo la yule na yule atendaye tendo lenyewe. Utakatifu.
Nataka hapa tujue ya kwamba maana ya kitu kisichokuwa na chachu ni nini. Biblia inatuambia kwa ngazi ya kiroho, wakati unasema tusiwe na chachu inamaanisha nini? Wakorinto wa kwanza 5 tunasoma mstari wake ule wa 8. Biblia inasema hivi: basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale, wanakataa tusitie chachu, wala kwa chachu ya uovu na ubaya. Unasikia chachu maana yake uovu na ubaya, lakini wanasema bali kwa yasiyochachika. Yasiyochachika ndiyo nini? Ndiyo weupe wa moyo na kweli. Mikate isiyotiwa chachu ilimaanisha weupe wa moyo. Yule mwana-kondoo alikuwa mweupe wa moyo, bila ila, bila tatizo lolote. Tendo lenyewe lililokuwa nafanyika lilikuwa tendo la kweli. Ndiyo maana ya uwepo wa mikate isiyotiwa chachu, sababu chachu inaonekana ni dhambi na ubaya. Sasa mkate ni mwili. Ukitumia mwili wa Kristo na umetiwa chachu ndani, inamaanisha ya kwamba una unajisi mwili ule. Hapa kuna maana ya undani sana ambayo tutaigusia wakati tutakapozungumzia kuhusu Pasaka yetu leo. Lakini zingatia ya kwamba chachu ni nini? Ni ubaya, ni dhambi. Kwa hiyo mkate ni mwili wa Kristo, sababu Biblia inasema mimi ni mkate wa uzima, yaani ni mkate usiokuwa na chachu. Unapotumia mkate ulio na chachu, yaani unanajisi mwili wa Kristo, unautia unajisi. Jambo la tatu ama desturi ya tatu, kisha hii desturi ya pili ambayo tulisema mwanakondoo, tumeonyesha desturi zake za kumla, tumeonyesha pia chakula kinachoambatana na ile Pasaka, tumeonyesha ni mboga chungu za majani na mkate usiotiwa chachu, ndivyo vilivyokuwa mezani. Sasa tuone namna ya kumla huyu mwana kondoo, walimla namna gani? Si Biblia yatuonyesha kuwa Waisraeli waliombwa kula Pasaka wakiwa mikanda ikiwa inafungwa viunoni, viatu vikiwa miguuni, fimbo mkononi, mlo na uwe wa haraka. Mambo mane waliwaambia, watakula wako wima kwa haraka, mikanda ikiwa inafungwa viunoni, viatu vikiwa miguuni, fimbo ikiwa mkononi, na mlo uwe wa haraka. Hivi ndivyo mtakavyokula: mtajifunga mikanda viunoni, mtakuwa mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mkononi mwenu, mle kwa haraka. Hii ni Pasaka ya Bwana. Kutoka 12 mstari wa 11. Maana mambo haya yanamaanisha kitu katika ngazi ya kiroho. Mikanda, eti kila mmoja awe na mkanda kiunoni. Mikanda ni alama ya nguvu, tena ni alama ya furaha ya ushindi. Mkanda viunoni ni alama ya nguvu. Mithali 31 mstari wa 17 inatuambia kwamba ni nguvu kwenye viuno mkanda. Zaburi 30 mstari wa 11 hadi 12 inatuambia Ni furaha ya ushindi. Ndiyo maana Mungu kawaambia muweke hiyo alama kwenye viuno vyenu, ni nguvu na ushindi, sababu munakwenda kupata nguvu na munakwenda kupata ushindi ambao mumeusubiri miaka 300 na miaka 440. Tafadhali, miaka 430, 430 ans. Nimeishindwa kuisema mkiswahili. 430 ans. 430, ndiyo. 430. Walisubiri wokovu. Na katika miaka hiyo ilibidi wafunge mikamba sababu walikwenda kupata ushindi. Nilisema ya kwamba mikanda ikiwa inafungwa viunoni inamaanisha nguvu na furaha ya ushindi. Viatu ilikuwa alama ya utayari wa kuanza maisha mapya. Utayari wa kuanza maisha mapya. Sababu Waisraeli walikuwa wanaenda kuanza maisha mapya pamoja na Mungu, pamoja na kiongozi mpya, maisha mapya ya amani pamoja na Mungu wao. Unasoma Waefeso 6:15 inatuambia kwamba viatu ni nguvu ya Injili, Injili inayobadilisha, Injili inayokaribisha maisha mapya, Injili ambayo inayofanya watu wabadilike. Na ndiyo maana Waisraeli walikuwa na viatu vyao, alama ya utayari wa kuanza maisha mapya ya amani pamoja na kiongozi mpya ambaye ni Baba wa mbinguni. Na fimbo mkononi. Fimbo mkononi ilikuwa inamaanisha hukumu, hukumu ambayo ilikwenda kuanguka juu ya nchi ya Misri na juu ya Farao. Kwa ngazi ya kiroho, juu ya shetani na enzi yake. Fimbo mkononi. Yesu Kristo, Mungu anasema katika Isaya 10:24-26 ya kwamba ni fimbo ya hukumu. Unaposoma Zaburi pia 2:9 unakutana habari za fimbo ziko hapo. Yaani desturi ambazo Bwana alitaka Waisraeli waheshimu kwa kutumia Pasaka ni hizo: mwana-kondoo, chakula kinachoshindikiza mwana-kondoo, na mwisho ni hali, namna ya kula huyo mwana-kondoo. Mambo haya matatu waliyaheshimu Waisraeli kila walipofika siku hiyo ya 14 Nisan, waliheshimu kutumia meza ya Pasaka, wakifuatisha hivi vitu vyote jinsi vinavyohitajika. Hii tu ni kutafuta kuwaelewesha ya kwamba wapendwa, sisi hatuko katika Pasaka ya Agano la Kale, sababu hatufanyi hivi vyote. Kwanza, Pasaka yetu hatuifanyi jioni, na Mungu alisema inabidi ifanyike jioni, lakini alikuwa anawaambia ni wana wa Israeli, sio sisi. Pasaka yetu hatumchinji tena mwana-kondoo. Siku ya Pasaka hatuchinji tena mwana-kondoo kama vile Waislamu wao wanaendelea kuheshimu siku ya Laidi Kuu. Ile Laidi Kuu wanasema ni siku ambayo Ibrahimu alitoa baba yao. Wao hawamsemi kwamba ni Isaka, wanasema ni Isaka, walimtoa Isaka. Wao wanasema Mungu atajipatia, na unakutana kila nyumba ya Muislamu wanakwenda kununua sokoni kondoo.
ambaye alikuwa badala ya Isaka. Wao wanaifanya kimwili, lakini sisi hatuifanyi tena kimwili, ili twende sokoni siku ya Pasaka tununue mwana kondoo. Utakuwa pumbavu, sababu utakuwa haujui neno la Mungu jinsi linasema ya kwamba mwana kondoo, Pasaka yetu imetolewa. Kwa hiyo wao hivi ndio walisherekea, walijua chakula kinachozunguka ile Pasaka, yaani mboga uchungu za majani na mikate isiyotiwa chachu. Walijua watavaa namna gani kwa kumla yule mwana kondoo wa Pasaka, viatu, fimbo, kwa haraka wakiwa wima. Haya yote yanatuonyesha Pasaka ya Wayahudi namna gani ilisherekewa, lakini pia tumeona kwa undani maana ya kila tendo ambalo Bwana aliwaambia wana wa Israeli wafanye, kuanzia kwa mwana kondoo hadi kwa jinsi walivyovaa. Tunaona kila tendo ambalo Mungu alikuwa anasema lilikuwa na maana yake katika ngazi ya kiroho na utimilifu wake ndani ya Kristo. Kila chochote ambacho alichokisema, kila chochote ambacho walikifanya ilikuwa na maana yake katika ngazi ya kiroho na utimilifu wake ndani ya Yesu Kristo. Basi kwa yule ambaye anakuwa na utafakari wa ndani sana, atatambua hapa kuwa mwana kondoo wa Pasaka wa Agano la Kale si mwingine bali ni Yesu Kristo wa Agano Jipya. Narudilia hili neno. Kwa yule ambaye anakuwa na utafakari wa ndani sana, atatambua hapa kuwa mwana kondoo wa Pasaka wa Agano la Kale si mwingine bali ni Yesu Kristo wa Agano Jipya. Kama jinsi nilitoka kusema, haina haja tena sisi twende sokoni siku ya Pasaka tununue mwana kondoo wa Pasaka kama jinsi Waisraeli walivyofanya, sababu tumeelewa ya kwamba mwana kondoo wa Pasaka yetu yeye yupo, ametolewa mara moja. Kwa kuwa Pasaka kama tulivyoona hapo awali inamaanisha sikukuu na pia inamaanisha kondoo wa sadaka. Hivyo ni wazi kuwa kama sadaka mwana kondoo wa Pasaka katika Agano la Kale alikuwa tu mfano, alikuwa tu mwandalizi. Hata ule ukombozi wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani, nchi yao ya ahadi, hii ni picha ya kanisa kutoka Misri ya kiroho na kuendea Kanani ya kiroho. Yaani mkiangalia, ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Ndiyo maana mara kwa mara ninafundisha na kusema sisi hatuko hapo ili kutia katika matendo yale yaliyofanyika katika Agano la Kale, lakini sisi tuko hapo ili kuangalia yale yaliyofanyika katika Agano la Kale na kupika tochi ya ukweli ili yatupatie nini kilicho cha ukweli katika Agano Jipya. Hivi tumepata tochi ambayo imemulika kwa mwana kondoo wa Agano la Kale, na ilipotuangazia kule mbele kama filamu, tumeona picha ya Yesu Kristo ndiyo imekuja. Yaani ndani ya mwana kondoo wa sadaka ya Pasaka wa Agano la Kale mlikuwa ndani Yesu Kristo. Sasa inatubidi tuwe tunajua ya kwamba tochi ya ukweli Katika Agano la Kale huwa inatuletea ukweli fulani katika Agano Jipya. Kwa hiyo wewe ukienda kwa ile picha ya Agano la Kale ndiyo unakwenda kusimamia, unakuwa umekosea. Tafuta ukweli katika ile picha ya Agano la Kale, tafuta ukweli wake katika Agano Jipya. Mfano, Musa alipoinua nyoka ya shaba jangwani, ili kila atakayeitazama ile nyoka ya shaba asiliwe tena na nyoka ya kweli, bali apate uhai. Basi unapopiga tochi kwa ile nyoka ya shaba, unamwona Yesu Kristo msalabani anakuja kama picha ya ile nyoka ya shaba. Kwa mara ya kwanza Yesu kajifananisha na nyoka, sababu Biblia sababu wanasema dawa ya moto ni moto, dawa ya nyoka ni nyoka nyingine iliyo kubwa. Wakati nyoka za wa Misri zilipoinuka, nyoka ya Musa ilizimeza zote. Kwa hiyo tuwe tunaelewa ile ambayo wanasema tipology. Agano la Kale inatupeleka wapi? Kwa hiyo ni dhahiri kabisa unaposoma neno la Mungu kuelewa hayo, sababu Kristo mwenyewe kwa sehemu nyingi amezungumzia akijifanya mfano wa mwana kondoo wa Agano la Kale. Kwa hiyo tunaposherekea Pasaka yetu, hatuna haja ya kwenda kuangalia tutanunua mboga bichungu, tutanunua mikate isiyotiwa chachu. Je, tutanunua mwana kondoo sokoni? Je, tutanunua mikaba ili tujifunge viunoni na fimbo? Hapana, tuna picha ambayo tumepewa na inabidi tuiheshimu. Mungu atubariki leo. Kesho tunachukua sasa Pasaka katika Agano Jipya, ama niseme Pasaka halisi ya Wakristo. Tuione sasa kesho, sababu tumeona picha yake leo, tumeona picha yake na tunasema picha yake ni Pasaka ya Wayahudi. Sasa kesho tuone Pasaka ya Wakristo halisi. Ninasema Pasaka halisi ya Wakristo ni ipi? Tutaona kesho hiyo. Mungu awabariki wote ambao